Mungu tunakuomba.
Kama siwezi kukosea, anayeongoza amesema wataomba, watasema mawili matatu ndio ataomba. Na wasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania. Kwanza kwa dakika mbili tu, wala msishtuke. Kwa dakika mbili tu, kwa idhini ya Mheshimiwa Rais, kuna mambo ambayo Wakristo yanawaunganisha. Ameomba pale Askofu Shoo, ubatizo ambao wanaamini wao wale si wanaamini wa Pentekoste, wa Sabato, Mennonite na kadhalika na kadhalika. Kuna mambo ambayo Wakristo wote wanakubaliana, Wakristo wote wanaamini kwamba Yesu atarudi. Shehe wangu wa zamani Mufti Ahmed bin Jumaa angesema Nabii Isa ndio ishara ya kiyama. Sasa mimi ningetaka niseme yale ambayo yanatuunganisha kama Wakristo, kama Watanzania, ya pamoja wakati wote, kule ambako watu wanakaa pamoja na kwa umoja. Mitume, manabii wa zamani walisema huko ndio kuna baraka. Watakae pamoja kwa nia moja, kwa umoja wao, huko ndio kuna baraka. Wasiangalie dini, kabila, rangi, cheo, umri, wote wakae pamoja. Mungu atawabariki. Wote tunakubali kwamba korona ni vita. Zamani wazee wetu miaka 70 walimshinda Amini, si kwamba tulikuwa na nguvu. Amini alikuwa na uwezo, tulimshinda kwa sababu ya umoja. Mwalimu Kambarage na wenzake walisaidia taifa kwa umoja. Tuna Wizara ya Afya, waziri mkuu yupo, waziri wa afya. Sidhani kama hao wenzetu wanaweza kuitoa nchi kafara kwamba Tanzania wapige chanjo afu wafe. Siamini hata kidogo. Lazima mifumo ya nchi yetu imejiridhisha. Haitakuwa mia kwa mia, kila kitu kina mapungufu. Ndio maana kwenye gari kuna shock up. Kila kitu kina mapungufu yake, lakini lazima tujenge imani. Maaskofu wote, bahati mimi ni Mheshimiwa Rais, mimi ni mhubiri wa zamani na miaka 38 nahubiri hapa Dar es Salaam na miaka 30. Nimeanza kuhubiri Injili wakati wa Kambarage, na kule kwetu sisi ndio tulipokea mishonari wa KKKT, na mimi ni Chifu Masandue, ndio tulipokea wa mishonari wa KKKT Dausi ya Konde Mano Mwakale, na nimelelewa na Askofu Mwakakali. Kwa hiyo ni mhubiri wa zamani sana. Kwa lazima tujenge imani kwa serikali yetu, Wizara ya Afya. Neno la pamoja linasema hata mkila vya kufisha kama hizo chanjo zina sumu, Yesu anasema mkila vya kufisha kwa bahati mbaya havitawazuru, maana hatuna hatia. Narudia, hata mkila vya kufisha havitawazuru. Tunachanja kwa nia njema, tuokoe afya zetu, ndugu zetu na afya ya taifa letu, rasilimali za nchi, nguvu kazi. Wale wataosema mzee Upako anajipendekeza, basi bwana, akutoka naye achagui tusi. Lakini nasema hata tukila vya kufisha havitatuzuru. Hata mkishika nyoka na nge, Mwalimu alisema hamtazulika. Tunachanja kwa nia njema kwa afya za Watanzania. Kwa hiyo rai yangu ni hiyo, Mheshimiwa Rais. Kama nimepitiza naomba msamaha, lakini nitaka niseme machache kwamba tusiogope. Marehemu John Amkwepo leo hapa. Na John watu wanamkoti vibaya. Hakusema msichukue chanjo, alisema umakini. Alisema umakini. Kuweni makini. Naamini Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu na wengine wote kabisa kabisa tumejiridhisha kwamba nchi yetu itakuwa salama. Na Tanzania ni nchi ya ajabu. Tanzania ina Mungu, ina neema. Tuna Mungu wa ajabu nchi hii. Ni nchi ya ajabu katika Afrika. Ndiyo. Nchi ya ajabu. Tusiogope. Tusifadhaike. Tunafanya haya kwa nia njema. Kwa nia njema. Nadhani kakaangu pale mtani Mpinda atakuwa anamuona anasema ongea bwana mdogo. Ndio naongea hivyo. Kwa ni hivyo tunafanya kwa nia njema kwa nchi yetu. Na mimi nakupongeza sana Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu wote pamoja. Na Mungu atusaidie pamoja. Kwa mengi au kwa machache, naomba nimshukuru Mungu. Nguruvi ututangage. Nguruvi ututange. Ndirumba, ndirumba sana. Maana yeveve wimagava. Ututange. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Saidie nchi yetu. Simama taifa letu. Tangu wakati wa baba zetu Julius Kambarage Nyerere, Kawawa, Comrade Kingunge Ngombale Mwiru, Mwakawago, Karume wa Unguja, kwa tabu zao walijenga nchi hii hata imefika hapa, imefika leo. Usituache, usitupungukie. Rais wetu Samia Suluhu Hassan, msaidie. Waziri Mkuu, Jaji Mkuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi wa usalama, utusaidie. Tumeishia hapa penye chanjo, hatuna cha kufanya. Tumeishia hapa penye barakoa. Tunajitetea Mtakatifu, tunatetea maisha yetu, uhai wetu. Si kweli bila wewe maji yatatusaidia tiririshi au barakoa au chanjo. Hii ni zana yetu wenye mwili.
Okay. Kama unavyoona hapa ni Arumeru na huyu ni mnyama aina ya kiboko kauawa mara baada ya kujeruhi watu na ameingia kwenye makazi ya watu hapa kwenye kata Imbaseni wilayani Arumeru mkoani. Okay. Kama unavyoona hapa